Mapenzi asali tutazame, HUBBUL HALAL, mahaba ya kweli tayapata, HUBBUL HALAL.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia, hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pa kuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha HUBBUL HALAL.
Kila Jumane Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al Fatah.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Al Fatah TV online, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu kinachohusiana na mambo ya maisha ya ndoa. Tulizungumzia vitu ambavyo vitaleta upendo katika maisha ya ndoa. Kitu cha kwanza tukataja kwamba ni ataa, taa, utiifu wa mke kumtii mumewe. Ni kitu muhimu sana, ni kitu ambacho kitaleta upendo katika ndoa. Mfano mzuri tunaupata hapo hapo nyumbani ukiwa na watoto wako. Mtoto mmoja akawa ni mtiifu na mwingine akawa si mtiifu, ni mjeuri. Sijui utampenda nani? Jawabu liko wazi. Moyo unapenda mambo mazuri, moyo haupendi kero, na ndivyo alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha, nyoyo zimeumbwa zimpende yule ambaye anazifurahisha, anazitendea mambo mazuri, na zimeumbwa kawaida yake kimaumbile kumchukia yule ambaye anazikera, hazipi raha. Kwa hiyo twaa inaleta raha, si nyumbani tu, si kwa mtoto wako tu, ni dunia nzima. Mpaka watu wengine wanapewa zawadi kwamba huyu ni mfanyakazi bora kutokana na utiifu wake. Allah mwenyewe anasema kuhusiana na watiifu, anasema waman yutii llaha wa rasula faqad faza fawzan adhima. Kinyume chake, waman yasi llaha wa rasula faqad dhalla dhalalan mubina. Kwa hiyo taa ni kitu muhimu sana.
Na twaa inatakiwa itoke kwa mke iende kwa mumewe. Ni jambo Allah amelipanga, arrijalu qawamuna ala nisa. Huu ni utaratibu wa Allah, ndiye anayetujua na akaeka hivi Mwenyezi Mungu ili mambo yaende vizuri. Waswahili wanasema mafahali wawili hawawezi kukaa katika zizi moja, huyu asema chao, huyu asema cha ng'ombe. Yani mke ataka kumtawala mume na mume naye ataka kumtawala mke, mke ataka atiiwe na mume. Na leo wallahi ndo mambo yalivyo. Wanawake wataka wawatawale waume, atakachofanya mke atakachosema ndo hicho hicho, mume huyo umenyamaza kimya. Na watahadharisha wanaume, ikiwa umewekwa chini na mkeo, kila kitu ni mkeo, kwanza umekhalif dini, alafu subiri kizaazaa. Idha usnida al-amru ila ghairi mahali yake, yani kitu jambo likipelekwa sehemu ambayo si yake, fantadhiri saa, Mtume asema. Alafu akasema tena kwamba mambo yenu, amri zenu zikiwa kwa wake zenu, basi ngojeni kizaazaa. Allah amemweka mwanamume ndo msimamizi, na mwanamume wa kwanza kabisa Allah alimleta ni khalifa, ndo akusimamia mambo yako yote yote. Sisemi kwamba mwanamke hawezi kusimamia, lakini ana mipaka yake. Kwa hiyo mwanamke ndiye anayetakiwa amtii mumewe, ahifadhi, achunge heshima ya mumewe ili nyumba ipate kutulia. Lakini akiwa ana kibri, anataka kumtawala mume, nyumba hiyo lazima shetani atatawala. Ili Allah asimamie, basi afuate Allah, arrijalu qawamuna ala nisa. Leo huu ni mtihani mkubwa, mpaka wanaume wenyewe pia wamesarenda sasa. Wanaume wengi wako chini ya wake zao. Hiki ni kizaazaa jamani, wanaume tuangalie, hapatopatikana kheri. Unaweza kuona kheri hii inapatikana, lakini kumbe bomo litakuja kupasuka, kwa sababu Allah akisema kitu, waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha. Kwa hiyo wewe mwanamke, mtii mumeo, kuna mengi utakayoyapata. Miongoni mwa utakayoyapata ni haya hapa ambayo ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upendo wa mumeo utaupata, na haya pia. Mtume anasema idha sallat almar'atu khamsaha, atakaposwali mwanamke swala zake tano, wa hassanat farjaha, akaichunga tupu yake na zina, ni afat anil fujuri wa zina, yani akajichunga na kufanya mambo mabaya, uzinzi, hana mambo ya mchepuko kama watu wanavyosema leo. Alafu wa ataat ba'laha ay zawjaha, akamtii mumewe. Huyu mwanamke hakuna jingine, ni dakhalat min ay abwabil jannati sha'at. Huyu atakwenda ingia siku ya kiyama mlango katika milango ya pepo, atachagua mlango anaoutaka kwa sababu ya kuwafanya mambo haya tu. Kwa hiyo taa ya mume ni muhimu kwako wewe mwanamke. Amani ya nyumba itapatikana, utapata upendo wa mumeo, nyumba itatulizana na maisha ya ndoa yataenda vizuri. Naam. Sasa kuna kitu tukiweke wazi hapa. Leo kuna misemo mingi ambayo inapatikana, unasikia kwamba ndoa ni utumwa bwana. Wewe ukiolewa, kuna mabinti hawataki kuolewa kwa sababu ukifanya kila kitu, ukitaka kutoka kuomba ruksa, ukitaka kwenda wapi uombe ruksa. Yaani kuna watu wamekuja mashetani watu, maana afadhali shetani jini kuliko shetani mtu. Maana shetani jini ukisema tu a'udhu billahi minash shaitani rajim anakimbia. Lakini shetani mtu ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yeye asema bismillahir rahmanir rahim, yuko pale pale haondoki. Na hawa hivi sasa ndo wanaoharibu kweli kweli. Watu wanawake wanakaa kwenye vibaraza na kuambizana, mimi nina elimu yangu bwana, nina digrii, ndio nikatawalwe na mume.
Wewe unaenda wapi? Njoo hapa. Nani aliyekupa ruhusa kwenda skuli? Ushakuwa mjeuri sasa eh?
Hapana mama.
Umekuwa mjeuri sasa? Sasa nataka ukaoshe vyombo.
Mke wangu,
Mama, mama, laiti mngekuwa mjachana asingenifika yote haya.
Kutengana kwa wazazi kunawaweka watoto katika hatari ya udhalilishaji. Ewe mwananchi, ni muhimu kuondoa muhali.
Tangazo hili limeletwa kwenu na kijiji cha kulelea watoto SOS Zanzibar.
Kwa hiyo wanataka wawatawale wao wanaume, lakini kwa yule Muislamu wa kweli kweli, mtoto ambaye ameleleka akafundishwa dini akamjua muumba wake ambaye amemuumba, amempa kila kitu, muumba wake ambaye amemtoa, amekuja hapa, alikuwa hajui chochote. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Allah amewatoa katika matumbo ya mama zenu, hamna digirii, hamna cheti chochote, akawaleta hapa, kisha mkawa mna digirii, kawapa akili nzuri, amewajalia akawapa akili nzuri, hukuwa chizi. Leo huyu anakwambia maneno, ndo unakuja unamkataa. Allah ambaye alikuwa akikulisha katika tumbo la mamako, hakukuingizwa mfanyakazi wa kukulisha wala nani, ni Allah. Chakula unapata, hewa unapata, mpaka umetoka hapa. Thumma sabila yassara, kisha njia ya kutokea kaifanya nyepesi. Umekuja hapa kibogoyo, dada yangu wewe, unatoka tumboni kwa mamako, umekuja hapa kibogoyo, huna meno, huwezi kutafuna bajia, huwezi kutafuna muhogo, huwezi kula chochote. Allah anavyokupenda, adarra laka thadiyain au adarra laki thadiyain, akakutolea maziwa kwenye kifua cha mama yako, chakula ambacho kinaendana na umri wako, huna jino, huna chochote. Huyu leo ndo akwambia umtii mumeo, hutaki. Anakuja mtu mwingine ambaye la yadhuruka wala yanfauka, hawezi kukudhuru chochote, hawezi kukunufaisha chochote, na ukifa unaenda peke yako, ataishia huku huku juu, na pengine pia anaweza akakusema vibaya. Unakuwa mgeni wa Allah kule uliyemkataa, maana utarudi one day must, lazima utarudi. Sasa wewe huu unamwacha tena, akutakia kheri, toa faida zake zinarudi kwako wewe mwanamke, hapa duniani na akhera. Mwanamke anayemtii mumewe, wallahi mume anatoka anaendesha gari anacheka cheka, kama kuna mwenzake anamuuliza vipi sasa, mtoto mtiifu huyu. Yani unachomwambia mtoto sio jeuri, mume anafurahika namna hii, napata thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu. Naam, kwa hiyo haya maneno si kweli. Walaisat hadhihi taa taata ubudiyya wa idhlal. Hii twaa ambayo wewe mwanamke unatakiwa umtii mume wako si twaa ya ibada yani ya kudhalilishwa. Hapana. Maana kuna twaa watu wanatiiwa kiibada ibada tu, lakini hii twaa hii ambayo amekwambia Allah umtii mumeo si ya kukudhalilisha wewe, bali hiya taatu mawaddati wa hanan, bali hii ni twaa ya upendo na mahaba na utulivu, kama takunu baina rais wal marus, kama unavyoona kati ya rais na nani wake. Nchi imetulia, wananchi wanampenda rais wao, wanamtii rais, naye anawapenda watu wake. Watu wakipita, rais akipita, mheshimiwa rais nini, yani ndio twaa hii, ndio twaa hii, yani ya upendo, kwa sababu kati ya raia na rais kama hakuna ule upendo, twaa ya upendo, hapakaliki, hapakaliki. Maana rais atatafutwa auliwe, na rais amekaa vibaya na raia wake, ukifanya nini, lakini rais anakuwa mpole, anawapenda raia wake, msamehevu, na raia nao wanampenda rais wao. Ndio twaa hii min ajli. Kwa sababu gani twaa hii inakuwepo? Min ajli taisiri nidham, ni kwa sababu ya kuweka wepesi ule utaratibu ambao unatakiwa uendeshwe katika nchi au uendeshwe pale nyumbani. Bila twaa mambo yatakuwa ni magumu. Kama ni kwenye serikali kutakuwa na migomo, rais atatukanwa, kazi hazifanyiki. Hali kadhalika nyumbani, kama twaa hakuna, kila mmoja anataka atiiwe yeye, upendo hakuna, ngumi kwenda mbele, wakati wa kula chakula hakuna, pika pika wewe, sipiki, utakwenda kula hoteli mimi. Lete chakula basi, msilete wewe, si mjeuri, silete chakula, nitakuona sasa. Yote kutokana na twaa haipo. Twaa ni kitu muhimu mahala popote pale. Kwa hiyo hii twaa ni kwa ajili ya kutengeneza utaratibu. Uislamu nadhama shuuna alhayat, Uislamu umepanga mambo ya maisha. Nadhama shuuna alusra, Uislamu umepanga utaratibu wa nini? Wa familia, kwa sababu familia hiya almujtamau alasghar, ni jamii ndogo. Wanadhama shuuna daula, Uislamu umepanga utaratibu wa nini? Wa dola. Wa hiya almujtamau alakbar, dola ndio jamii kubwa. Kwa hiyo twaa imekuja kwako wewe mwanamke ili mambo hapo nyumbani yawe mazuri. Wa biduni twaa walinqiyadi la yumkin an tantadhima alhaya, bila ya twaa na kwa msikivu na kufuata haiwezekani maisha ya ndoa kwenda vizuri. Na sio maisha ya ndoa, maisha yoyote yale. Bila ya twaa watu wakawa ni jeuri, viburi, mambo haendi kabisa. Naam. Wayasadu almujtama, pakiwa na twaa mujtama utakuwa mzuri, utapata raha. Kinyume chake sahihi, itakuwa mambo ni mabaya. Walaisa kharabu lusari wa dimari lbuyuti illa bisababi lfawdha ashaha libahiyuna washuyuiyun liifsadi lmara almuslima litatamarada ala taalimi lislam. Walaisa kharabu lusar, nyumba hazibomoki, nyumba haziharibiki, ila ni kwa sababu ya fujo. Yani fujo maana yake nini? Kwamba hakuna twaa, hakuna utaratibu. Ni kwa sababu ya twaa, hakuna utaratibu. Na yote haya yameenezwa na watu ambao hawamtakii kheri mtoto wa kike. Hawa wanaokuambia haki sawa, wewe nawe utuiwe na mwanamume, hawakutakii kheri dada yangu. Kheri zako zote ziko kwenye kumtii mumeo. Hawa wanachokitaka ifsadu lmarati lmuslima, ni kutaka kumharibu mwanamke Muislam, litatamarada ala taalimi lislam, ili awe jeuri, awe na kibri, aache mafunzo ya Uislamu. Watakhruju ani taa, alafu atoke katika taa, alafu wayasbihu lmanzilu fawdha la dhawabita fihi wala quyud, nyumba ipate kuwa ina fujo, familia zisitulie. Kuna watu hawatakii kheri dunia, hawatakii kheri watoto wa kike. Mtu akikwambia usitwii, basi ujue hana kheri na wewe. Mtii mumeo upate upendo na upate utulivu. Kwa leo tuishie hapa, tukutane tena katika kipindi kijacho. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.